Ninakueleza kwamba Simama na Kituo kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Idhaa yako ya Kiswahili inayokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ambapo namna hiyo ukitafakari hayo. By the way, ukizungukwa na washindi utajikuta unaandaliwa kuwa mshindi. Na kila wakati mimi hupenda kusema, nionyeshe marafiki wako nitakueleza wewe ni nani. Just show me your friends and I will tell you who you are. Sio lazima ujieleze, nionyeshe tu marafiki wako na nitajua wewe ni mtu wa aina gani. Ya? Ukizungukwa na washindi utajikuta unaandaliwa kuwa mshindi. Hiki ni kipengee ambacho mama yangu mzazi alikuwa anapenda sana kujua marafiki wetu ni watu aina gani. Na wale ambao alikuwa anaona ni kwamba ni watu ambao wanapotoka potoka hivi, alikuwa anatuonya, anakuambia usitembee na ule, anavuta sigara, utakunywa pombe. Ya? Yani hata kama ukunywi, utajipata unakunywa pombe. Ya, usitembee na watu aina hii na kadhalika na kadhalika. Ni misingi ambayo ilikuzwa. Ya, ukizungukwa na washindi utajikuta unaandaliwa kuwa mshindi. Rafiki yangu kila wakati ambaye ni sisi wasili wa kila wakati wananiambia bwana, anapenda kuniambia bwana, najua wewe ni mwanafunzi wangu. Na si utani, japo tuna umri ambao karibu na shabiana, lakini kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake. Kuna vitu vingi sana amenishirikisha katika hatua ya kuweza kuninoa. Ya, anaweza pata, amepata mahala ambapo wanahitaji kufanya tafsiri ya kitabu. Ananiambia nakupatia ukurasa 2-3, najua unaweza. Na that's how a friend is supposed to be. Rafiki ambaye anatembea na wewe, rafiki ambaye unaweza ushirikisha kwa kitu cha kwako na anaweza kukizamia. Si anasema niko busy bana, hicho sio kiwango changu, ama sasa huo muda sio. Unamshirikisha kwa kitu, anajitoa mazima mazima, anakushauri iko hivi na vile. Huyo ndio rafiki. Tembea na watu ambao wanakujenga. Tembea na watu ambao watataka waone kwamba unatoka, wanaona kitu cha ndani, kile ambacho umebeba, ambacho Mungu amekiweka ndani, amedeposit, na wanasema hiki ni swala la muda. Ukizungukwa na washindi unajikuta unaandaliwa kuwa mshindi. Tembea na mabilionea 10, wewe ni wa 11 iwapo hauna hela mfukoni. Tembea na watu ambao wana ukakasi, watu ambao wana bidii, watu ambao wanajituma, wewe ni wa 11 wakiwa 10. Tembea na wapumbavu 10, hujahesabu vizuri, wewe ni wa 11. Ukizungukwa na watu wenye fikra chanya, basi utawaza yaliyo chanya. Utawaza yaliyo chanya. Utawaza yaliyo chanya. Kwa sababu unatembea na watu ambao wanafikiria vitu ambavyo ni vya miaka 100. Wanaangalia miaka 200 na waangalia katika miaka ya 20, 30, mengine labda ni miaka 25. Ukitembea na watu ambao wanakaa ni mbumbumbu wakiwa 10, haujahesabu vizuri. Ukizungukwa na wanaopambana na waliofanikiwa, basi na wewe utapambana na utafanikiwa. Kwa sababu unaona wakipambana, unaona wakikimbia, ya wakikimbia kimbia, oh mama yangu yeye pumzika na amani. Wakikimbia kimbia, wakitembea tembea, wakikunywa maji kunywa maji, wakipiga kelele piga kelele. Ni ikara ikara kwa. Ukitembea na watu ambao wapambanaji, ni swala la muda. Kama fikra huambukizwa, basi chagua kuambukizwa fikra chanya. Kama fikra huambukizwa, chagua kuambukizwa fikra chanya. Wacha kuambukizwa fikra asi, kwa sababu ukitembea na wale kunywa, ukitembea na wanaovuta sigara, wewe unavuta sigara hata kama hujaanza kuvuta. Tembea ushirikina. Marafiki wako ni wa aina gani? Ni ambao wanakuambia tumekwisha, hakuna kutoboa.
Tuishi tufe. Ama ni watu ambao wanasema tunapambania watoto wa watoto wetu, hata kama watoto wajafikia umri wa kuolewa na kuoa. Tabia huambukizwa, hulka huambukizwa. Hulka huambukizwa. Fikiria ya kwamba siku moja wataingia Marekani. Unaiangalia Marekani kwenye ubongo. Utaingia Paris Ufaransa hata kama ungali kijijini mwenu. Tembea na watu ambao wanafikiria mambo makubwa. Ni swala la muda. Tembea na wasomi. Tabia za wasomi. Na unaanza kusema bwana, hii hekima inatoka wapi? Ningependa kuwa na hii hekima. Unaitafuta usiku na mchana. Tuko hapa kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Tuliletwa na hilo. Ndio jukumu la idhaa hii, shirika hili. Na kila wakati Mungu ananipatia message. Wakati mwingine nakaa naiacha kwanza, wakati mwingine ni vitu ambavyo niliandika muda mrefu, wakati mwingine ni vitu ambavyo nimejifunza, vitu ambavyo nimeelezwa. Ndio ukiona wakati mwingine hata nikiguza ndani, nasukuma nani rafiki yangu kidogo, nasukuma nani mama yangu mzazi, nasukuma nani baba yangu mzazi, nasukuma nani, kwa sababu nimekuwa kwenye makuzi ya muda mrefu. Ama product ambayo imetengenezwa, imenolewa na imewachiliwa hapa chini ili niweze kuwa msaada wa milioni ya watu na mabilioni ya watu ambao wanasikiliza. Chagua marafiki ambao unajua tabia zao, wakikuambukiza hizo tabia, hautaishi kuweza kuwa na majuto. Maana uzee si ugonjwa na ujana ni moshi. Uzee si ugonjwa na ujana ni moshi. Usimwangalie mama yako ukasema baba yako alipoteza ng'ombe. Kuna kipindi alikuwa anapiga pamba, anatoka, ameweza kutengeneza kichwa chake vizuri. Watu walikuwa wanavunjika shingo. Na ndio maana baba yako akavunjika shingo na kusema lazima nimchukue huyu. Na ukapatikana, wewe ni product. You are an hybrid of your father and your mother. Tembea na wanasiasa wazuri, utakuwa mwanasiasa mzuri. Tembea na watu ambao wana usemi na ushauri, utakuwa mtu ambaye una usemi na ushauri. Tembea na watu ambao wamechanganyikiwa, wamepoteza dira, utaishi maisha ya kuchanganyikiwa na kupoteza dira. Hautasimamia kitu. Ulikuja kimya kimya na utaondoka kimya kimya. Tembea na watu ambao wanaelewa malengo yao na wanakoelekea. Hautakuwa zombi. Utasimamia hayo maneno, utasimamia kilichokuleta hapa chini, utakifanya kwa moyo na bidii. Hata katikati ya misukosuko watashangaa, mbona ungali umesimama? Tulikuwa tunafikiria yatakugharikisha, hayo mawimbi yatakubeba, but ungali umesimama. Ni kwa sababu misingi yako ndani iliandaliwa kupokea dhoruba kubwa na kupiga vita vya kuingia kwenye Kanani yako. Ukizungukwa na washindi, utajikuta unaandaliwa kuwa mshindi. Ukizungukwa na watu waliokata tamaa, wamefeli, utazungukwa na hao watu, utajifunza hizo tabia. Ukizungukwa marafiki zako wanakuambia ndoa ni mbaya na wako kwenye ndoa, utaama kwenye ndoa yako, ukaamua kujisimamia, na mwisho wa siku utazidi kuzunguka mahala ambapo ungeenda kwa siku moja, unaweza chukua siku 1000, kwa sababu una mdudu ambao umeingiza kwenye ubongo wako kwamba ndoa ni mbaya.
Ukizungukwa na marafiki wako ni watu ambao ni wachoyo, wakorofi, watu ambao midomo yao haitumiki kwa sababu ya kuweza kutengeneza tija, ni kwa sababu ya gossip. Shushu shushu shushu. Wewe ukae ukijua wanakuandaa kuwa profesa wa shushu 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 shushu. Na lazima utatafuta news. Hautalala. Masikio yako yatakuwa ni kama ya sungura, yanatega, ni kama satellite. Ukizungukwa na watu wenye fikra chanya kwamba lazima tutatoboa, tunaweza anza katika hali ya uchochole, hali ambayo ni ya shida, lakini siangalii shida, naangalia ubilionea na utrilionea, ninaangalia ushindi. Mimi hupendezwa sana na mtu ambaye ameandika kwenye kiosk na anauza chumvi peke yake supermarket. Napenda sana message kama zile, naangalia na furahi, kwa sababu wewe unaangalia tu kwamba anauza chumvi, hakuna kitu pale, ameweka pale mitungi, anafunika funika madirisha mengine kwenye kioski chake, yani ni aibu, lakini kwenye ubongo wake amejenga taswira ya supermarket. Ni swala la muda. Na mtu kama huyu anakuwa amechochewa na watu ambao wanamzunguka, marafiki wake. Maneno yao huwa sio ya kuongea watu ama kuongea events, siasa. Wanaongea jinsi kutakuwa. Wana malengo, wana maono. Na ukizungukwa na wapambanaji, wewe pia ni mpambanaji. Waliofanikiwa, basi wewe utapambana na utafanikiwa. Ukizungukwa na watu ambao hawapendi harusi, hiyo ni kuharibu pesa. Hautafanya harusi. Hautaingia kwenye ndoa kwa njia ambayo ni njia nzuri. Utajiiba tu usiku usiku tu, alafu baadaye watu wanashangaa, kwani mtu alikuwa hapa? Aliingia saa ngapi? Anaitwaje huyu mgeni? Kwa sababu umeingiza mtu kwa giza, kwa boma. Haukumuingiza mchana. Na hiyo inatokana nini? Marafiki wako. Tembea na watu ambao wanapenda ndoa, wanapenda harusi. Wanasema harusi nitafanya. Hata wakati ambapo mazingira anasema kwamba ku na bakoleke selo kurusimbu. Karimi kabo kage na bakoleke selo kurusimbu. Watafanya ambao unasema kila wakati kwa ukuta, kwa sababu kuna Mungu ambaye anapatia watu uwezo. Hizo kejeli zisikufanye kwamba usiweze kuwa mtu wa kutoka. Na kutoka kunahitaji ukakamavu na bidii. Hakuhitaji kuweza kujibembeleza. Kunahitaji ukakamavu. Mazingira yanakuambia haiwezekani. Wewe yaambie mazingira, nina Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mazingira. Kama fikra huambukizwa, basi chagua kuambukizwa fikra nzuri. Ndio maana idhaa hii iko hapa kuambukiza fikra nzuri. Watakaopokea watarudi na ushuhuda kwamba tulisikia. Watakaopitia na kudharau, kinachowabeza, kilichobeza babu yako na babu yako ni mchwa, kinabeza hadi generation ya 4. Na unaweza kata hiyo miko kwa generation yako. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune.